Asante watazamaji na wasikilizaji wapendwa, karibuni tena siku hii ya leo. Kwanza kabla sijaanza mada hii ya leo, nawashukuru wote wale wananiunga mkono kwa subscribe na wale wana comment, na ningependa pia kuwajuza ikiwa pia nyinyi mna kichwa mnataka tuzungumzie, pia ningependa sana kama kuna mada inakusumbua unataka nizungumzie hiyo, pia tutazungumza, maana mimi ni all weather, sijisifu. Mungu alinipatia hekima ya kufahamu mambo mengi tu kwa vitabu hivi ambavyo tunavisoma. So nawakaribisha tena, karibuni, mjisikie huru. Wananiita Ishmael Juma. Lakini kabla sijaendelea, pia ningekujuza tu mada ya leo. Tunataka kuzungumzia alama na ishara za kishirikina msikitini. Asante, karibuni. Asante. Mada ya leo ni muhimu sana kuizungumzia. Kichwa kama nimesema kinaitwa alama na ishara za kishirikina msikitini. Hapa pia na mwenzangu ningependa nimkaribishe ajitambulishe, pia ni msaidizi mwenzangu na msomaji. Karibu sana, naye pia ajitambulishe kwenu.
Wapenzi watazamaji, kwa majina naitwa Benjamin Kiponda. Basi endelea kufuatilia, endelea kusubscribe ili kwamba kila ujumbe tutakapokuwa tumeutoa hewani, basi ukaweze kuwa wa kwanza kuutazama na hatimaye ukaweze kubarikiwa na mafundisho yetu. Karibuni sana na endeleeni kututegea mkiwa nyumbani, mkiwa mnatutazama. Mungu awabariki sana kwa hali mnayoitenda. Asante.
Asante msikilizaji, kabla sijadumbukia kwa mada, wananiita Ishmael Juma-jamaa la mtaani. Karibuni katika hii runinga ya Yesu Ndiyo Njia, maana inafumbua mambo mengi ambayo mmefichwa katika nyumba za ibada, ima kanisani, msikitini, hata katika nyanja mbalimbali, hata za kisiasa. Hapa tunatafiti, tunasoma vitabu na kuwajuza watu ili tusionekane sisi, bali ni vitabu ambavyo vimeandikwa na wasomi wa dunia hii. Karibuni. Kichwa kinasema ishara na alama za kishirikina msikitini. Mara nyingi nimekuwa Muislamu na baada ya kutoka nimekutana na wandugu Waislamu sana sana wakitusonda kidole sisi Wakristo, wakituambia hivi, sisi mara nyingi tuna ibada nyingi sana za masanamu katika nyumba za ibada. Na vile nitapozungumzia pia Waislamu wanaposema hivyo, kwa upande mwingine hawakukosea. Kuna baadhi ya Wakristo ambaye wanaweka alama na ishara nyingi za masanamu katika nyumba ya ibada, kama vile sanamu ya Yesu, sanamu ya Maria, sanamu ya mitume na masanamu mengi tu wanaweka pahala pa ibada, ambapo hiyo ni kinyume kabisa na amri za Mwenyezi Mungu. Lakini Waislamu wanaposema hivyo wamesahau pia kule kwao ambako kuna ishara kama hizi ambapo naenda kuzitaja, ishara kama za mwezi na nyota. Hapo ndio mada kuu tutaingia kiini, alafu ndio tuone hizi ishara hizi nani mwanzilishi, zilitoka wapi na ni kwa nini ziko msikitini na zinamaanisha nini. Tutasoma vitabu vyote viwili, Korani, vitabu vya hadithi na hata Biblia, tujue vitu hivi kama kweli vinafaa mbele za Mwenyezi Mungu. Na licha hiyo mwezi na nyota, kuna vitu vingine kama vile pia minara na hata nguzo na hata jiwe mahali pa ibada. Utakuta hizo vyote Mwenyezi Mungu, yani Mungu amekataa, na sisi tunajivunia vitu kama hivyo, tunaona ni kawaida tu, na hata tukiambiwa upande huu wa Waislamu tunakasirika, tunarusha matusi, na Wakristo wengine pia wakiambiwa wanaona labda wanaingiliwa, lakini si vizuri. Kama wewe ni Mkristo, fata vile Mungu anataka. Sasa basi, nimesema kichwa kinasema nini? Ishara na alama za kishirikina msikitini. Nikataja vitu kama vile mwezi, nimetaja nyota na hata nitaongeza jua. Hizo pia ziko katika nyumba za ibada, lakini sana sana nyumba za Wakristo za ibada, baadhi ya Wakristo. Alafu kuna nguzo na kuna minara, hizo zote nitataja. Alafu tutaangalia madhara hizo vitu pia ni nini katika dunia hii. Asante. Nitaendelea sasa katika mada. Mara nyingi tunaweza kuona vitu hivi viko katika nyumba ya ibada, lakini hatujui vilianzia wapi.
Nataka niwaleteni katika historia ndefu sana. Wakati Nuhu alipotoka katika safina, Nuhu alikuwako na watoto watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Shem, wa pili Jafet na watatu alikuwa anaitwa Am. Sasa basi, huyu Am akamzaa mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Kush, huyu akisimamia ndio taifa ili la Ethiopia. Akamzaa mtoto mwingine akiwa anaitwa Misri, ndio taifa la Misri. Akazaa mtoto mwingine anaitwa Putu, huyo ndio taifa la Libya. Na akazaa mtoto mwingine akawa anaitwa Canaan, huyo ndio mwanzilishi ama ndiye alienda katika ile nchi ya Canaan ambayo sasa hii ndio inaitwa Israel. Sasa basi, huyu Kush alimzaa mtoto anaitwa Nimrodi. Neno Nimrod maana yake ni muasi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Na huyu Nimrod ana historia ya pekee katika dunia hii. Yeye ndio mtu wa kwanza tangu uumbaji kuwa mfalme katika dunia hii. Na yeye kando na kuwa mfalme ndio mtu wa kwanza kujenga hizi miji cities. Kama hujajua cities unaziona sasa, mwanzilishi wa kujenga ni Nimrodi. Namba mbili ndio mtu namba tatu ndio mtu alijitokeza kujenga jengo refu sana ambaye ramani yake au map ilikuwa kile jumba mpaka ifike mbinguni, ili watu waendelee kufanya dhambi na kumuudhi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akileta gharika tena, yani mafuriko ama ile wakati wa Nuhu. Maana bwana alikuwa amesoma historia za mababu zake, akaona vile watu walifanya dhambi, alafu vile Mungu aliwaangamiza kwa maji, akajua mimi nitaongoza watu dunia nzima na wafanye dhambi, na Mungu kama ataleta gharika tena haitatuweza, maana huo mji utakuwa huko mrefu mpaka huko juu mbinguni na maji hayatafika huko. Hiyo ndio ilikuwako tabia ya Nimrod. Nikasema jina lake la maisha nini? Muasi dhidi ya Mwenyezi Mungu. The name Nimrod means rebellions against God, ndio maana yake. So huyo mtu ndiye alileta hizi sarakasi zote, na mtu huyo hakuwa anafanya hivyo kwa akili yake, alikuwa akitumiwa na shetani ama kuongozwa na shetani. Na mtu huyo alipojenga nyumba hii kubwa sana ambaye ilikuwa ramani yake ifike mbinguni, na kuwaweka watu pahala pamoja wasitawanyike, na kuwaweka watu lugha moja na taifa moja, yeye ndiye alisema tujifanyie jina, yaani waache jina la Mungu Yehova ama Mungu wa Israeli, waanze jina. Ndio kuanzia wakati huo ndio unaona maasi yametokea. Kila dini inamuita Mungu kwa jina lake. Hata wale watu wa kienyeji wana miungu yao, kama vile unaweza kwa mfano tu unaweza kuona kama hawa watu wa Filisti walikuwa na mungu wao anaitwa nani? Anaitwa Dagon. Unaweza kuwaona kama watu wa Efeso walikuwa na mungu wao pia nao na majina yao. Hawa Warumi walikuwa na miungu yao ya jua, yaani watu walikuwa na miungu yao tu. Sasa uasi ulianza kwa Nimrod. Sasa tumchunguze kwanza huyu Nimrod. Je, ndio mtu wa kwanza kujenga cities? Ndio huyu mtu wa kwanza kuwa mfalme? Tusiongee kwa nafsi yetu tu, maana leo niko makini, tunaacha vitabu viongee. Nifungulie kitabu cha Mwanzo, msomaji. Kitabu cha Mwanzo sura hii ya 10, nisomea aya 8 mpaka ya 11. Sikiza habari za Nimrod inasemaje?
Inasema Kushi akamzaa Nimrod, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Leta habari.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Asante.
Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Asante, endelea mpaka 11.
Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli
Babeli ikikusudia ni Iraq.
na Iruku na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari.
Aha. Aha. Bado Iraq huko.
Akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi na Rehobothiri na Kala na Reseni, kati ya Ninawi na Akala, nao ni mji mkubwa.
Nasikia. Achia hapo msomaji, ushaona hiyo picha?
Ndiyo.
Ndio mtu wa kwanza kuanza kujenga miji, ndio mtu wa kwanza kuwa mfalme. Kwa hivyo hatukukosea. Na lile jengo alitaka kujenga lifike mbinguni ili aendelee kufanya dhambi, Mwenyezi Mungu akileta gharika watu wasife tena. Habari hizo tunazipata katika kitabu cha Mwanzo 11. Msomaji, nisomee hiyo Mwanzo 11 aya yake ya kwanza mpaka ya 5. Hiyo ni darasa, tunataka tuende taratibu tu ili umma na ulimwengu ujue leo.
Ninasoma Mwanzo 11 fungu la kwanza mpaka 5 inasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Inasemaje?
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Pande mashariki naelekea Uarabuni huko sehemu za Iraq. Aha. Kambiana.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Twende. Twende.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi.
Nasikia? Aha. Achie hapo. Unasikia maneno kama hayo?
Ndiyo.
Na ndio unaona kule sehemu za Uarabuni ama sehemu za mataifa zile za bara la Asia na Uarabuni kwa jumla, utaona wakijenga hata wacha misikiti, hata wakijenga nyumba ya kawaida, utaona inaenda juu inawekwa vitu kama minara. Minara ijaanza na wao, ilianza na Nimrod. Na usisahau neno Nimrod ni muasi dhidi ya Mwenyezi Mungu, na usisahau alikuwa akiongozwa na Ibilisi Nimrod. Sasa unaona akajenga, hata ukiangalia lile jengo kubwa sana dunia nzima ambayo inaitwa Burj Khalifa katika nchi ya miliki za Kiarabu, yaani katika mji wa Dubai, United Arab Emirates, lile jengo refu mita 824, utaona juu pia ina mnara kitu kama ndefu, yani inaelekea kufika mbinguni. Hiyo yote waliiga kupitia Nimrod. Angalia misikiti yote vile wanavyojenga pale mahali wameweka zile vinasa sauti, microphone, zile speaker, utaona wanapojenga pia wanaweka kitu inaelekea juu. Hawajaanza wao, ilianza na Nimrod. Sijui kama unaona hizo picha, unaona hiyo kitu vile ilivyo, vile huyu bwana ameongoza uasi mkubwa pale. Maandiko yametuambia watu wote walikuwa taifa moja, yani wakawa wanaongea mataifa moja kama lugha moja. Unaona kuna madhehebu kama vile Islam. Muislamu wanategemea lugha ya Kiarabu sana. Hata ukiwa hapa huku kwetu Afrika Mashariki, uwe labda wewe ni Mnyamwezi, wewe ni Msukuma, wewe ni Mchaga, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mgiriama, wewe ni Mdigo, wewe hata ni Msomali, lazima utafundishwa lugha ya Kiarabu. Na ukienda kule tunaita Vatican, ikiwa wewe ni padri, mpaka utafundishwa lugha ya Kilatini. Yaani dunia nzima lugha moja tu, na ijaanza na wao, ilianza na nani? Na Nimrod. Lakini Mungu hakupenda hivyo. Ndio unasikia pale tujifanyie jina, waache jina la Mungu aliyewaumba, wajifanyie jina lao. Ndio pale mwanzo nikasema ndio hapo chanzo cha kila madhehebu kukuja na majina zao na jina. Kwa mfano jina Allah, jina ili Allah likuanza na Waislamu, wapagani wa Maka, wale makafiri ndio walikuwako Mungu wao anamuita Allah. Muhammad naye alipokuja naye pia akawaambia Waislamu, alipoanzisha dini na akawaambia muite Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Si maneno yangu, ukisoma Quran sura ya 17 inaitwa Bani Israel aya ya 110, utaona anawaambia Waislamu muiteni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Yeye naye pia akachukua lile jina alikuwa la wapagani. So Nimrod ndio mwanzilishi wa vitu vyote, mambo ya minara, mambo ya ibada ya jua, mambo ya ibada ya mwezi, mambo ya ibada ya nyota, yote kwanza walikuwa wakiabudu. Huyu Nimrod ana historia kubwa sana. Ukiangalia hata maisha yake, hata wanahistoria vile wanazungumzia, yeye mwenyewe alikuwako ndio kama jua, tena anaabudiwa. Mke wake alikuwa anaitwa Semiramis, yeye alikuwa anasimamia nini? Anasimamia mwezi, Semiramis. Mtoto aliyozaliwa wa Aramu nje ya mpango wa ndoa alipewa jina Tamuzi, naye alikuwa akisimamia nyota. Na watu wa Babeli ndio Iraki ya leo, ama ukipenda ita Uru Kaldao, wengine wanaita Mesopotamia, wengine wanaita Babeli, yote ni sawa, ni sehemu moja tu. Hawa watu kwa sababu Nimrod ndio alikuwa mfalme wa kwanza wakati huo, wote walikuwa wakimwabudu Nimrod akiwaashiria jua, mke wake Semiramis akiwakilisha mwezi. Mtoto ule aliozaliwa wa Aramu tarehe 24 usiku ambao ulileta Christmas na pia ilileta ibada ya siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili, na wakaleta pia birthday. Hiyo angalia uasi vile wamekoroga dunia nzima, hata wasomi wa dunia wenye akili zao hapo mahali wamechanganyikiwa kabisa. Angalia neno birthday, ibada ya siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili ilizaliwa hapo. Ibada ya birthday, unaona hata watu wasomi pia wanafanya birthday. Utakuta katika, si mada yangu, lakini katika birthday utakuta ni watu wawili tu, ukiwachunguza katika historia na katika Biblia, ni watawala wawili tu walifanya birthday.
Wa kwanza alikuwa ni mfalme Farao wa Misri, na unajua alikuwa kinyume na Mungu na watu wa Mungu. Farao mnamjua, yeye alifanya birthday yake. Ukichunguza kitabu cha Mwanzo 40 aya yake 20 na 21 alifanya birthday. Ukimwanga na wakati alifanya birthday aliua mtu, ujue ni kitu ya wapagani ama ya kishetani. Na ukiangalia pia Herode mfalme wa Kirumi, naye pia alifanya birthday, na wakati wa kufanya birthday party yake pia aliua mtu, tena aliua nabii Yohana Mbatizaji. Ukisoma kitabu hiki cha Marko sura ya 6, kusoma aya yake ya 21 hadi 27, unaona vile alimuua Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo hiyo yote inakuja kwa nani? Nimrod. Nimrod. Sasa watu wa Babeli walikuwa wakiabudu jua, mwezi na nyota, ndio mungu wao, na nyumba zao za ibada walikuwa wameweka hizo vitu kama ishara ya mungu wao, mwezi, nyota na jua. Hata Ibrahim, Mwenyezi Mungu akaona Ibrahim. Kuna watu wengi wanafikiria labda Ibrahim ni Mwisraeli. Hapana, Ibrahim kusoma historia yake, ametoka Babel, Uru wa Kaldao, ndiye akatoka hapo akaenda Aran. Aran ndio nchi ya Taki ambayo iko karibu na Syria. Kutoka hapo ndiye akaenda Kanani, ndio Israeli. Sasa naona historia. Sasa ukishajua namna hiyo vile uasi ulikuja, watu wa Babel walibaki wakiabudu nini? Jua, mwezi na nyota. Ndio Mungu akamtoa Ibrahim katika ile nchi yao, akamwambia nitakupeleka paka katika nchi nyingine, ambao katika wewe vizazi vyote vitafanya nini? Vitabarikiwa.
Vitabarikiwa
Vitu kama hivyo. Sasa tunakuja, je, watu hawa Babeli kweli walikuwa wanaabudu jua, mwezi na nyota na hizo vitu vya kishirikina? Na ni vizuri kweli viwe katika nyumba yetu ya ibada? Nimesikia mara nyingi Waislamu wanasema ndio kweli nyota iko katika nyumba ya ibada hata na mwezi, lakini sisi hatuviabudu hivyo. Swali linakuja kwenu Waislamu, hivyo vitu viko msikitini mama? Haviko? Viko. Je, hapo si mnasujudu? Ndiyo, tunasujudu. Na mnaposujudu hizo vitu vikiwa hapo, mnaonaje? Maana Mwenyezi Mungu katika amri zake ametoa onyo kali sana, akasema nini? Msijifanyie alama ya kitu chochote ama ishara ya kitu chochote mbinguni, duniani, chini ya ardhi, hata katika maji.
na duniani.
Msivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Mungu mwenye wivu. Nisiongee kwa nafsi yangu tu. Tembea nami kitabu cha Kutoka 20, nisomea aya yake ya 4 mpaka ya 6. Sikiza habari hizo.
Kutoka 20 aya yake ni ya 4
Hii ni wembe nakata Mkristo, nakata hata Muislamu. Twende kazi. Kutoka 20 aya yake ya 4 mpaka ya 6. Twende.
inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia.
Nasemaje?
Usivishuhudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Hiyo ni maneno ya Mungu, imekauka hivyo. Usifanye, baada ya kukataza usifanye, usivisujudie. Namba 3, usivitumikie. Sasa wakati nyota iko pale, mwezi iko pale, na sisi tunasujudu kwa imani yetu, tunaona tunamsujudia Mungu, itakuwa ni ibada haimpendezi Mwenyezi Mungu. Swali linakuja, je, hivi vitu jua, mwezi vilikuwako Babeli? Kando na kuanzishwa na Nimrod viliendelea? Sasa tuweke Biblia kando, Qur'ani nayo iseme, maana hii ni mada inakata watu wote, Waislamu kwa Wakristo. Hebu tuangalie, lakini Wakristo hawana nyota na hawana mwezi. Twende soma nami Qur'ani sura ya 6 aya 76 78. Sikiza, hii ni darasa sasa. Qur'an sura ya 6 aya yake ile ya 76 78
76 78
inasemaje? Sikiza, utaona vitu vitatu vimetajwa pale, jua, mwezi na nyota.
inasema 76, na usiku ulipomwingilia
Inasemaje? Aha, Ibrahim akiwa Babeli huko Iraq sahi. Aha.
Ibrahimu na hali kakaa na makafiri, akaona nyota, alinena makusudi kutaka kuwavuta watumie fikra zao, nyota hii ni Mola wangu.
Aha, akaona nyota. Unasikia? Kwa kuwa Ibrahim alijua vile wanaabudu nyota na mwezi na nyota na jua, yeye akataka kuwavuta, lakini sasa Ibrahim kidogo yeye alikuwa na nuru, sasa vile iko nao anatumia hekima. Ehe, endelea.
Ilipotua ikapotea.
Ikapotea.
Alisema kuambia wale makafiri kama kwamba yu pamoja nao katika ibada ile, sipendi Sipendi Mola wanaopotea, hawawepo ila wakati makususi tu.
Aha. Kabisa. Endelea mpaka 78.
77. Na usiku wa pili alipouona mwezi unachomoza alisema kuambia wale makafiri zake wakikafiri, huu mwezi ndiyo Mola wangu.
Siku ya pili mwezi imetajwa hapo. Nasikia?
Ulipoutua alisema, asiponiongoza Mola wangu bila shaka nitakuwa miongoni mwa watu wapotofu wapotevu.
Nasikia?
Na Mola huyu hawezi kuniongoza kwani anakuwa hayupo wakati mwingine.
Mwezi hiyo.
78. Na siku ya tatu alipoona jua linachomoza alisema kuambia, hili jua ndilo Mola wangu, huyu Mola mkubwa kabisa.
78.
Lilipotua alisema, enyi watu wangu, mimi simo katika hayo mnayo yashirikisha na Mungu.
Mnasikia? Akiwa Babel, vile watu wa Babel walikuwa wamepotoka na abudu hizo vitu, na utakuta vitu kama hivyo sisi navyo tumeviweka katika nyumba ya ibada. Hiyo ni chukizo kwa Mungu, ni chukizo kubwa sana. Sasa kwa nini niseme namna hiyo? Angalia katika hichi kitabu cha Torati, Torati sura hii ya 4 aya 16 19. Msomaji sikiza, hapa tunasoma Biblia yenyewe iseme, vitabu viseme, sisi tuseme. Wewe ukituchukia sisi wafanya kazi ya bure. Ushahidi ni vitabu, ukivichukia vipeleke mahakamani. Sisi hatujaandika, tunasoma tu. Torati sura ya 4 aya ya 16 19. Sikiza hizo vitu inasemaje?
Torati 4:19.
Torati 4 unaanza 16 mwisho 19
4:16
hadi 19. Soma.
inasema hivi, inasema msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yoyote aliye majini chini ya nchi.
Inasema sikiza hiyo habari. Sanamu ya kuchonga imetajwa hapo. Yoyote, mwanamume ama mwanamke, yoyote aliye duniani au ndege yeyote arukaye mbinguni, chochote.
Tena usije ukanunua macho yako hata mbinguni, usije ukainua macho yako hata mbinguni. Na uliyaonapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote.
Jua, mwezi, nasikia vile vina lote, ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia. Mnasikia? Hiyo si maneno yangu. Hizo vitu ima viko msikitini, nyota, mwezi, hivyo vitu vyote havitakiwi. Najua mtajitetea hatuviabudu moja kwa moja, lakini viko pale na tunasujudu, na kwa imani yetu tunaona tunamsujudia Mungu, lakini viko pale. Tumeambiwa kitu chochote mbinguni, duniani, chini ya maji, chochote, na ukainua macho juu. Mara nyingi niliko naona nikiwa Muislamu, wakati tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na wakati tunaenda kufungua, mara nyingi tuko tunaangaliaga mwezi sana, na ule mwezi unapotokea unaona pale nyota. Na hizo ibada kabla zijakaa za Waislamu zilikuwa za makafiri, wale walikuwa na ibada zinaitwa Ashura. Sasa Waislamu walifanya kuchukua hapa, ambapo si vizuri tuchukue tu, tunaangaliaga mwezi, tunafungua lini, vitu kama hivyo. Unaona tumeiga vitu kutoka kwa wapagani na makafiri. Hebu tuachane na hayo. Kwa nini lete mada hii? Nataka kuzungumzia kuhusu nyota kwa ndani. Watu wengi hawajaelewa hii nyota. Kwa nini nyota? Angalia sasa hapo, kila mtu huo na dini au usio na dini, naomba unisikize. Naongea kwa utaalamu mkubwa kama mtafiti na mchunguzi wa masuala haya, ili kujuza ulimwengu wajue ukweli wa maneno haya. Hii nyota, hebu angalia, mtoto wote ima yuko shule ya chekechea au ya msingi au ya upili au yuko chuo kikuu, utapoambiwa uchore umbo la nyota, lazima utatakiwa uchore iwe na kona tano. Nataka unielewe kabisa, kona tano, si sita, si nane, si nne, lazima itakuwa tano. Nataka unielewe hapo. Kwa nini si sita? Kwa nini si nane? Kwa nini si nne? Kwa nini ni tano? Nataka uzingatie tano. Kwa nini? Sasa nataka unisikize. Angalia, waabudu wa shetani ni watu wajanja sana, yaani wanatumia akili na ni wasomi kukuliko. Kama unafikiri umesoma sana kuliko waabudu wa shetani, waabudu wa shetani katika hii dunia ni wasomi sana. Angalia, Wakati wakina Musa na wakina Haruni wakiwa makuhani, Mungu alikuwako anatoa pale wanyama sadaka ya amani na sadaka ya nini? Ya dhambi. Kulikuwa pale kuna kuhani mkuu na kuna makuhani wa kawaida. Haruni alikuwa kuhani mkuu. Sasa kuna wale wanyama wanaletwa na waumini wanachinjwa, akiwakilisha mwingine sadaka ya amani, mwingine sadaka ya dhambi. Alafu kulikuwa kuna mbuzi. Baada ya hizo ibada zote kutekelezwa, huyo mbuzi alikuwa anachukuliwa na mtu anapelekwa mwituni au jangwani akapotelea kule, ima aliwe na mnyama mwitu, ni fisi, ni simba, ni ule tunamuita chui, potelea mbali. Huyo mbuzi alikuwa anaitwa, maana anawakilisha shetani, alikuwa anaitwa Azazel. Sasa huyo mbuzi, ibada hizo zikifanywa, yeye akawa anawakilisha shetani, na mara nyingi pia kondoo anawakilisha nini? Yesu ama watu wa Mungu. Ndio unaona kwa ufupi, kabla sijaingia sana kwa hiyo mada hiyo na sijatoa aya, angalia hata Yesu mwenyewe vile anazungumzia katika kitabu cha Mathayo sura hii ya 25 ukianza aya yake ya 31 46, unaona Yesu anasema wakati mfalme atapokuja atabagua watu katika makundi mawili. Wengine watakuwa kundi la mkono wa kulia kufananishwa na kundi la kondoo, wengine mkono wa kushoto kuwakilishwa na kundi la mbuzi. Sasa hawa wako katika mkono wa kulia wakiwakilishwa na kundi la kondoo. Yesu atawaambieni, ingieni katika ufalme uliowekwa tayari na Baba yangu, maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, na nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa kifungoni mkanijia, nilikuwako mgonjwa mkanihudumia. Mambo kama watamjibu ni lini Bwana? Anasema kadri mliowatendea mmoja wao wadogo mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na hawa walio mkono wa kushoto, ingieni kwa moto aliyekuwa Ibilisi na nini na malaika zake.
Malaika zake.
Kwa kuwa nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa na kiu hamkuninywesha, nilikuwa ni uchi hamkunivika, nilikuwa mgeni, vitu kama hivyo. Nao watasema lini? Kadri mlitendea mojawapo hao wadogo, mko mnanitendea mimi. Lakini usisahau kundi gani la mbuzi ndio wanapelekwa katika moto gani? Moto wa Ibilisi na malaika yake. Usisahau. Sasa huyu mbuzi, hizo stori zote, hawa watu waabudu wa shetani na makundi yao, kama vile mnawasikia Freemason, Devil Worshipper, sijui Illuminati, wako wengi, hata sina sijui Black Secret Society, wako wengi, Skull Society, wengi sana hapa duniani, lakini ajenda yao ni moja tu, kuwapotosha watu wa Mungu ama ibada ya Mungu iliyo sahihi, kuingiza vitu vya kishirikina ndani. Ndio wakajua ya kwamba katika kitabu cha Walawi 16, hebu nisomea Walawi 16 aya yake ya 10 mpaka ya 11, alafu nisomea Walawi hiyo hiyo 20, hiyo 16 aya yake ya 20 mpaka 22. Hebu sikiza huyo mbuzi alikuwa anaitwaje? Azazel.
Walawi 16
Aya yake ya 10 na 11.
aya yake ya 10 na 11
Sikia hiyo fundisho, na fundisha hapo sasa kama utaalamu tena kwa utaratibu, usikize mahali ishara ya nyota ilitokea.
inasema, bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana
Inasemaje? Sasa akiangukiwa kula kwa sababu ya Azazel, Azazel akiwakilisha shetani, lakini ni mbuzi si kondoo. Endelea.
ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli.
Umesikia, apelekwe jangwani kwa sababu ya shetani, lakini nani? Mbuzi si kondoo. Hapo narudia rudia. Hebu nisomea aya yake 20 22. Hiyo hiyo Walawi 16.
Walawi 16
Hiyo hiyo Walawi 16, usiende chapter nyingine, the same same chapter, Leviticus chapter 16 verse 20 22.
inasema, naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai,
Inasemaje? Yes. Sikia anatajwa tu mbuzi aliye hai.
na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi.
Twende. Twende. Twende.
Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu yule aliye tayari. Na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo.
Naye ataosha mwili wake kwa maji mahali patakatifu na kuvaa nguo zake.
Hata achie hapo msomaji, hata wachie hapo, sikuchoshe. Kwa nataka sikia tu ile point. Baada ya kumaliza ile huduma, ataweka mkono, yaani ule mbuzi anachukua uovu wa watu wote, kwa kuwa sasa ule mbuzi anawakilisha shetani na shetani ndo mwenye dhambi. Sasa wale watu wametakaswa, shetani mwenyewe abebe dhambi zake apeleke huko msituni, huko mahali hakuna watu. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Na nataka nielimisha hapo, isianzie pia ifundishe watu wengi wakatae kula nyama ya mbuzi. Hapana, mimi sijasema mbuzi ni shetani wala asiliwe, lakini mbuzi alikuwa akiwakilisha wakati huo shetani, na alikuwa anaitwa nani? Azazeli. Sasa basi, hao watu wa Freemason wakajua njia ya kuwaeza watu, wakaangalia mbuzi. Mbuzi, najua mnyama wote ana kichwa na kile kichwa ndio muhimu kwa ule mnyama. Sasa wale Freemason wakaangalia kichwa cha mbuzi vile kimeumbika, wakaangalia mbuzi ana pembe mbili, kona ngapi hivyo? Mbili. Wakaangalia mbuzi ana masikio mawili, pembe ngapi hivyo? Nne.